Sababu ya 10 ni kwamba hutakiwi kukata tamaa kwa sababu hushindani na mtu yeyote. Haya ni maisha yako. Wewe ndio unayepanga viwango vya maisha yako. Wewe ndio unayeamua namna ya kuishi. Ni kwa nini watu wengi huwa tunakata tamaa kwa sababu ya kuona wengine wamefikia mambo makubwa kuliko sisi? Ni kwa sababu tunajilinganisha au tunalinganisha viwango vyetu vya maisha na wao. Lazima ifike point ambayo lazima tukubali kwamba kama vidole vinavyotofautiana ndio hata sisi tunatofautiana katika uwezo. Huwezi kushindana na mtu ambaye ameanza biashara miaka 5 iliyopita, na wala hutakiwi kukatishwa tamaa na hatua zake, kwa sababu experience alionayo na viwango vya maisha yake ambavyo amejiwekea vinamruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa kwa sababu hakuna mtu ambaye unashindana naye, wala hakuna mtihani wa maisha kwamba atasimama mwalimu ataita majina kusema kwamba huyu amefanya sana kuliko huyu. Kila mtu anapanga aina ya maisha ambayo anataka kuyaishi, na kila mtu anashindana na kuwa bora sana kuliko alivyokuwa jana, na sio kuwa bora sana kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa kwa kujilinganisha na watu wengine, ukajidharau, ukajiona wewe hufai na hufanyi sana kuliko wengine. Haya ni maisha yako, panga namna ya kuyaendesha maisha yako.